Uwepo wako Bwana Yesu kutawale mahali hapa. Mwambie Yesu uwepo wako Bwana Yesu katawale mahali hapa. Mwambie Yesu uwepo wako. We Yesu, ombi langu, ombi langu. Mwambie Bwana, hii ni haja ya moyo wangu. Yesu, uwepo wako ukatawale mahali hapa Bwana. Yesu, uwepo wako Bwana. Yesu, kashughulike mahali hapa Bwana. Endelea kumwambia Yesu, uwepo wako ukawe mahali hapa Bwana. Yesu, peke yetu hatuwezi. Yesu, tunahitaji nguvu zako Bwana. Yesu, zikapate kutawali mahali hapa Bwana. Ni muda tena kusikiliza neno. Yesu, tunahitaji nguvu zako Bwana. Uwe nami Yesu, uwepo wako. Ay, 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 uwe nami.
Hebu omba maombi hayo kwa maneno yako sasa. Baba, asante kwa sababu uwepo wako ndio unaotosha kwenye maisha yetu. Na kuomba e Jehova, wakati huu tunapoenda kulisikia neno lako, naomba Roho Mtakatifu kafunike maisha yetu, na yule mwovu shetani ajaribuye kunyofoa neno lako na kulitoa kwenye mioyo ya watu wako, ninamfukuza mbali asipate nafasi ndani ya kanisa lako mahali hapa. Tuko ibadani kwa ajili ya mambo yote ya usio ibada, lakini kusikia neno lako pia. Wewe ukisema nasi tutapona, ukisema nasi tutakuwa salama. Katika jina la Yesu naomba uniongoze kwa neno lako. Roho Mtakatifu nisaidie, nitie nguvu kulinena neno lako vile upendavyo wewe, na watu wako wakapate kupiga hatua mpya siku ya leo kwa neno hili ambalo umelileta kwetu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Amen. Unaweza kuketi. Asante Praise and Worship kwa kutuongoza. Asante sana. Naomba ufungue Biblia yako Isaya 7:14. Isaya 7:14. Nina ujumbe ambao leo nazungumza kuhusu neno moja tu, lakini lina mambo mengi ndani yake. Imanueli. Andika Imanueli. Ndio kichwa cha ujumbe, Imanueli. Maandiko yanasema Isaya 7:14, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Mathayo 1:23. Mathayo 1:23. Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Yaani Mungu pamoja nasi. Imanueli. Ndio ujumbe ambao ulikuwa una ring moyoni kuletea siku ya leo kwa habari ya Imanueli. Watu wengi wanaitwa Imanueli, lakini pia utasikia sana maneno kama haya hasa nyakati zile za Krismasi tunapokumbuka kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Lakini ujumbe huu sio kwa ajili ya majira fulani tu, ni ujumbe kwa ajili ya maisha yote. Nabii Isaya ambaye Mungu amempa kutabiri mambo mengi hasa yanayohusu wokovu wa Mungu, kwa sababu hata jina lake linamaanisha hivi, na ukombozi wa Mungu, upendo wake na huruma zake kwa wanadamu. Katika vitabu vingi vya kinabii amezungumza mambo ambayo yanagusa kuja kwa Bwana Yesu kama vile ambavyo alikuwepo kabisa. Lakini kati ya Isaya na Mathayo kuna miaka takribani 700. Miaka 700. Kwa hiyo Isaya 7:14 na Mathayo 1:23 kuna umbali wa miaka Takriban 700. Wakati Mungu anatoa unabii kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, atamwita jina lake Imanueli. Miaka ilipopita ikawa mpaka miaka ya 700 imepita, neno lile alilolinena bado lilikuwa na nguvu na uwezo wa kutimia hata kama muda ulipita mwingi sana. Miaka 700 baadaye anakuja kuzaliwa huyu ambaye baadaye tunapata ufafanuzi kwa kinywa cha malaika akimwambia yule Mariamu, haya tunayokuletea ni kwa sababu yatimia yaliyonenwa na nabii Mungu alionena kwa kinywa cha nabii. Angetakiwa tu kusema miaka 700 iliyopita. Kuna kitu napenda kusisitiza hapo kabla sijaenda mbele sana. Neno la Mungu halichuji kadiri siku zinavyoenda. Mungu akikuahidi leo, nguvu iliyoko ndani ya hilo neno litabaki nguvu ile ile, haitabadilika hata baada ya miaka 9, miaka 10, miaka 20, miaka 100, miaka elfu ngapi. Neno la Bwana halipotezi nguvu, halina expiry date. Kama umesikia, utarudi leo ukumbuke zile ahadi ambazo Mungu alikupa kwenye maisha yako, ukadhani yu Mungu aliposema baada ya muda kupita ahadi ile haina nguvu tena. Ahadi ile bado inaweza kutimia kwa nguvu ile ile kama ambavyo Bwana alinena. Miaka mingi ilipita, lakini Mwokozi alizaliwa. Kati ya majina ambayo Mwokozi wetu Yesu anaitwa, moja ni hili, Imanueli. Na leo mimi nataka upate picha kamili, angalau kwa sehemu ndogo. Hautamaliza kila kitu kwenye ujumbe wa dakika hizi chache, lakini utapata kitu. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwenye lugha zote za asili za Biblia, lugha ya Kiyunani na lugha ya Kiebrania, lugha ya Kiebrania Agano la Kale, Kiyunani Agano Jipya, utakuta hili neno halijatamkwa tofauti, limeachwa hivyo hivyo, Imanueli. Hata ukisoma kwenye Kiingereza bado imeachwa vile vile, Imanueli. Kiswahili kimeongeza Imanueli kwa maana ya I iko mwishoni, lakini Kiingereza Emmanuel iko hivyo hivyo, sio ile ya hivi, I kabisa, ndivyo ilivyo. Sasa nabii ametabiri, ni kama tulikuwa hatujapata picha, lakini alipokuja malaika anafafanua, akatupa picha nzuri zaidi kwamba maana yake ni Mungu pamoja nasi. Na ndio mkazo wa ujumbe huu, Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Kuna malengo mawili napenda kusisitiza kwenye ibada hii. Lengo la kwanza la ujumbe huu unaposikiliza kuhusu Imanueli, moja, uweze kudumisha kutafuta uhusiano wa karibu na Mungu. Kudumisha uhusiano wako wa karibu na Mungu. To maintain a lifelong relationship, intimate relationship with God. Kudumisha uhusiano wa maisha yote kati yako na Mungu. Hilo lengo la kwanza. Uhusiano wa maisha yote, sio matukio ya siku mbili tatu. Tunamaliza maombi ya siku 7 ya kufunga na kuomba kwa masaa 12 kila siku. Haina maana tukimaliza tunasema tayari hatuhitaji tena ukaribu na Mungu. Mungu anatupa ujumbe huu kutuambia, wanangu, hivi mnavyomaliza ninaendelea kuwaita mkae ubavuni mwangu, mkae chini ya mbawa zangu, mnyenyekee chini ya mkono wangu, muendelee kukumbatiwa na mimi, muendelee kuatamiwa na mimi Mungu wenu siku zote za maisha yenu. Anasema mdumishe maisha ya kuwa karibu na Mungu siku zote mtakazoishi hapa duniani. Na hilo ndilo lengo, Imanueli. Lengo la pili, uwe na ujasiri, kukupatia ujasiri wa kukabiliana na misukosuko ili kusonga mbele kwa ushindi. Kupata ujasiri wa kukabiliana na misukosuko ili kusonga mbele kwa ushindi. Kwa hiyo unaposikia ujumbe huu, Imanueli. Na ni rahisi kukumbuka, sio? Kumbuka hayo malengo mawili. Moja, dumisha uhusiano wako wa karibu na Mungu maisha yote. Pili, ujasiri wa kukabiliana na misukosuko ya maisha ili kusonga mbele kwa ushindi. Ujasiri kukabiliana na misukosuko ili kusonga mbele kwa ushindi. Nafikiri nirudie hiyo sentensi, maana huwa kanisani watu hawajali hata asipoandika vizuri anaona ni sawa tu. Hapana, narudia ili uandike vizuri. Kusudi la kwanza au lengo ni kudumisha nini? Mahusiano ya uhusiano wa karibu na Mungu wa maisha yote. Maisha yote. Maisha yote. Alafu lengo la pili, kukupa ujasiri wa kukabiliana na misukosuko ili kusonga mbele kwa ushindi. Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Mimi natamani baada ya ujumbe huu uondoke ukiwa unajua Mungu yuko pamoja nawe. Na Mungu akiwa pamoja nawe, mambo hayatabaki kawaida kama ambavyo Mungu asingekuwa pamoja nawe. Namshukuru Mungu ambaye amemleta Yesu Kristo aje kwenye maisha yetu. Sasa andika maneno haya, yatakusaidia. Ni kitu kimoja kumjua Yesu kama Mwokozi. Ni kitu kimoja kumjua Yesu Kristo kama Mwokozi, na ni kitu kingine kinachohusiana na hicho cha kwanza, kumjua kama Imanueli, Mungu pamoja nami. Ni kitu kimoja kumjua Yesu kama Mwokozi wako, na ni kitu kinachohusiana na hicho kumjua kama Imanueli, Mungu pamoja nasi. Naomba nimpate kijana mmoja. Nitafanya tena maonyesho hili litakusaidia. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Aha, asante. Huyu anatosha. Asante rafiki. Nashukuru. Kuna kijana huyu ameshatangulia. Hebu jilaze hapo chini, jilaze hapo chini. Hapa na anawakilisha ulimwengu ulio dhambini umeanguka. Alafu anakuja Mwokozi. Sawa? Sisi wote tuko wapi? Hivi kama hivi. Mwokozi anakuja, anatunasua. Kuna hatari nyingi zinakuja humu pamoja na jehanamu inatufuata. Alafu Mwokozi anakuja, anatuokoa na kututenga mbali na anguko na kutuacha huru tuenende kwa uhuru. Nashukuru kwamba mmeelewa hata hilo, mmelipigia makofi. Hapo ni kumjua Yesu kama nani? Mwokozi. Katunasua kwenye hatari, katuweka huru, hatupo tena kwenye anguko, tunatembea kwa uhuru. Sasa tumjue kama Imanueli, Mungu pamoja nasi. Jilaze, jilaze tena. Jilaze tena mara ya pili. Mwokozi aliye Mungu pamoja nasi. Tuko dhambini, tumeanguka. Anakuja Mwokozi, anatutoa kwenye hatari na kutunasua na mitego ya ibilisi na meno ya shetani na nguvu zake na kila kitu na jehanamu ya moto. Anatuweka huru mbali na dhambi. Lakini kama Imanueli hatuachi tuenende wenyewe, anaenda nasi popote tuendapo. Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kuna saa unadhani uko peke yako, kumbe ameamua tu akutangulize hivi. Kuna saa unakabiliana na majitu ambayo yanakutisha, yeye yuko nyuma yako anaangalia, alafu unadhani uko peke yako. Imanueli hajatuacha tujiendee wenyewe baada ya wokovu, anaenda nasi popote tuendapo.
Huyo ndiye Mungu ambaye nataka umwelewe siku ya leo. Umwelewe Yesu kwa sura si tu ya kukutoa na kukuokoa kutoka dhambini. Umwone kama rafiki anayeenda nawe popote unapokwenda, anaenda nawe, anakwenda nawe. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Umeelewa kitu eh? Haya, rudi kwenye kiti chako. Sasa utaelewa kwamba kwa nini ni muhimu. Tutajifunza jambo hili. Na mimi niseme hivi, maandiko yanaposema Emmanuel, kuna tafsiri ya kwanza imeandikwa wazi pale, Mungu pamoja nasi. Iko hivyo tu, Mungu pamoja nasi. Lakini pia ni Mungu kwa ajili yetu. Is not only God with us but God for us. Si tu Mungu pamoja nasi, lakini Mungu kwa ajili yetu. Ukisoma kwenye sura ile ya 9, kwenye sura ya 9 ya Isaya mstari wa 6 anasemaje? Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ndio hayo mengine yanakuja kufuatia baadaye, lakini kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Huyu ni kwa ajili yetu, ndiye mtetezi wetu, ndiye anayetupigania, ndiye anayetuwazia mema, ndiye anayesimama upande wetu vitani kwa ajili yetu, pamoja nasi. Yesu haendi kuwa nasi tu alafu tunaposhambuliwa akatuacha asitutetee. Hapana, yupo pia kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana gani? Maana ya kwanza, kwa mafafanuzi zaidi, maana yake ni nini? Mungu katika mwili, Mungu katika mwili. Maandiko yanasema katika Yohana sura ile ya ngapi? Ya kwanza mstari wa 14 anasemaje? Anasema, naye neno alifanyika mwili nasi tukauona utukufu wake. Alifanyika mwili akakaa kwetu nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mungu pamoja nasi. Kuna kitu kikubwa sana utaelewa hapo, itakusaidia. Mungu katika aliyefanyika mwili. Yesu Kristo kwa asili yake si mwanadamu, si mwili, ni Mungu. Mungu ni roho. Mungu hana mwanzo wala mwisho. Mungu hajazaliwa. Mungu hafi. Mungu hatetereki. Mungu hapiti kwenye changamoto. Mungu ni Mungu. Sijui kama tunaelewana. Akaamua kushuka kutoka kwenye enzi na mamlaka na utukufu wake, akashukia hali yetu. Wengi wanaangalia dunia kwanza, watu wanaona tu ameshuka kuja duniani, lakini usiangalie kwanza kushuka duniani kwamba alikwenda pale Mashariki ya Kati, sijui Yerusalemu ya wapi. Yesu alishukia hali yetu sisi, aliushukia utu wetu ili atuvishe uungu wake na ili aweze kusababisha mchakato ule wa ukombozi, kwa sababu adui wa karibu sana wa mwanadamu sio shetani. Kuna watu hawajasikia. Adui wa karibu wa mwanadamu sio shetani. Utasema adui wa kwanza ni nani? Adui wa karibu sana na mwanadamu ni mwili. Shetani kimsingi huwa anapatia mahali pa kushikilia, yaani mwili unatumika kama miundombinu, lakini adui wa karibu sana ni asili ya umwili ambayo mwanzoni Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa mkamilifu. Shetani akatumia mwanya, akaingia kupitia mwili wa mwanadamu, akampotosha mwanadamu. Kutoka pale mwanadamu akawa mtumwa wa asili ya dhambi. Nataka nikwambie, kuna wakati Kuna wakati huyu shetani ambaye tunamlaumu kila siku na kumkemea atafungwa miaka 1000. Wangapi wanakumbuka hiyo miaka 1000 ya utawala wa Kristo? Sasa kwa taarifa yako, kipindi hicho ambacho watu wataachiwa, hakuna adui anayemnong'oneza, anayemshawishi chochote. Kuna watu bado watashindwa kumcha Mungu kwa sababu adui huyu mwili bado yupo. Yesu akauvaa mwili ili aushinde mwili, ili wote wenye mwili wapate kujua jinsi ya kuishi na Mungu katika maisha yao, waushinde uadui wa mwili, wapate kuishi na Mungu na wawe na sifa ya kuingia kwenye mji ambao Mungu mwenyewe yeye ndiye nuru ya kweli mahali pale. Sio kazi ndogo hiyo aliyofanya. Ndio maana ili kuwa mtu aliyeokoka sawasawa, lazima tujidhabihu kweli kweli, ili miili yetu hii itawaliwe na Roho wa Bwana. Ifike mahali mwili wako ni zana ya utumishi wa Mungu. Kinywa chako ni zana ya kuhubiri Injili, sio ya masengenyo. Amina. Sio ya kutembeza maneno maneno, ni ya kutembeza ujumbe wa habari njema. Ifike mahali macho yetu yanaona mambo ya mbinguni, sio kukodolea mambo ya duniani yasiyofaa. Inafika mahali tunatamani ya mbinguni, kwa sababu aliye ndani yetu alitoka mbinguni, ametuambukizia asili ya mbinguni. Mungu pamoja nasi inaanzia hapo. Mungu aliyekubali kuvaa ubinadamu ili wanadamu waweze kuwa na sifa ya kuvaa uungu, wapate kuishi milele pamoja na Bwana. Kama unaelewa jambo hili, utamshukuru sana na kunyenyekea zaidi kwake na kumtumikia kwa moyo wote. Mungu pamoja nasi. Mungu ameamua kukaa kwenye mwili ambao unasikia njaa. Leo unaposikia njaa, anajua maana yake nini. Mungu akakaa kwenye mwili ambao unachoka. Saa ukichoka, anaelewa maana yake nini. Mungu akakaa kwenye mwili ambao ukipigwa unaumia, na wewe ukipita kwenye mapito ya kuumizwa, anajua maana yake nini. Huyu ni Mungu wa ajabu mno. Ametufuata ili twende naye na akatupa njia ya kufika kwa Mungu. Yesu Kristo, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Hiyo ni picha ya kwanza katika kufafanua ile tu kutuambia Mungu pamoja nasi. Sasa kitu cha ajabu kwamba yuko pamoja nasi, lakini mbele za Mungu yupo kwa ajili yetu. Huyu ndiye anayetuteteaga sisi. Huyu ndiye anayetuombea. Maandiko yanasema mchana na usiku anatuombea. Huyu Mungu ambaye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi, anasema jambo la pili katika kufafanua inahusiana na kuwa pamoja na wale wampendao na wanaomtafuta kwa bidii. Unajua kuna picha ya jumla, sawa eh? Picha ya jumla inasemaje? Mungu amefanyika mwili. Tayari Yesu ameshakuja. Yaani wale walioko sijui kwenye dhambi popote walikozama wote wanajua, wanatakiwa, yani Yesu ameshafanyika mwili, yuko pa, ameshakuja, amemaliza kazi, kila kitu. Lakini tunapunguza zaidi kwamba sasa anaposema Mungu pamoja nasi, hivi nasi ni akina nani? Je, ni watu wote kwa pamoja? Naomba ufahamu hivi, ingawa Yesu amefanyika mwili kwa ajili ya watu wote, lakini wanaompata ni wale wanaomtafuta na waliompa maisha yao. Kwa hiyo anaposema Mungu pamoja nasi, tunapiga hatua mbele zaidi ya kumpata sasa wote wamtafutao na wanaompenda kwa moyo wa dhati. Hii ndio inatupa sasa, sisi wapendwa ambao tumeokoka, kumbe tuna kazi ya kuendelea kumtafuta kwa bidii zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kufafanua zaidi maana hii, kwenda mbele zaidi, tunaenda mpaka sasa yule anayempenda Mungu, anayetembea kwenye mapito haya, anapokutana na mambo ya maisha, wanaita masaibu ya maisha, huyu Mungu Pamoja nasi, kwa kuwa alifanyika mwili akakaa kwetu, na yupo kwa ajili ya wale wampendao na wamtafutao kwa bidii. Anapokuona unapita kwenye mambo magumu kwenye maisha haya, Mungu hakuachi, atakuwa pamoja nawe. Anasemaje? Maandiko yapo tu, kila mahali kuna andiko. Kwenye andiko la kwanza nimesoma Yohana 1:14. Andiko la pili, wale wampendao na kumtafuta kwa bidii, Yohana 14:23. Na tunakuja kwenye eneo la mapito ya maisha yetu. Upitapo, upitapo, na anatarajia utapita. Wapendwa, hatujaokoka ili tuishi maisha ambayo hatujaribiwi kabisa. Tuna nyakati zetu za kujaribiwa, kuna nyakati za kuumia, na kama unaumia usikate tamaa, yuko Mungu pamoja nawe. Ziko nyakati kabisa za mazoezi ya kijeshi, wanaandaliwa kamanda ambaye akiibuka ng'ambo ya pili atakuwa msaada kwa mtu anayekwama kwenye matope. Sio kazi rahisi. Kama uliposhuhudiwa uliambiwa kwamba wokovu ni lele mama, basi jambo hilo unahitaji kufanya marekebisho. Huku ndani ya wokovu kuna nyakati zinapitaga, huwa hatuzitaki kabisa na wala tunazikemea sana, lakini zinakujaga kwa makusudi maalum, zinapita, zinakuja. Kuna nyakati za mateso, kuna nyakati za maumivu, kuna nyakati za kukataliwa, kuna nyakati za kusemwa vibaya, kuna nyakati za kushtakiwa. Unaweza kusimama hata mahakamani kwa ajili ya Kristo. Kuna nyakati za maonevu zipo, hatuzipendi lakini zipo. Kuna nyakati za kulala njaa kwa ajili ya Kristo zipo, hatuzipendi. Ukihubiriwa injili yenye mrengo mmoja, kusema pokea utapata, alafu utaona mbona kama tunadanganyana, uhalisia ukoje? Mimi ninavyozungumza hivi sasa hivi, kuna mtu wewe una mapito kwako, na kutia moyo kwa jina la Bwana. Kwenye hayo mapito, huyu Mungu pamoja nasi hajakuacha wewe, na kuna siku utaibuka umeng'aa zaidi, umekuwa kama dhahabu. Na saa uking'aa ndio ile unasikia unatoa na shuhuda, unamshukuru Bwana, umejaa unyenyekevu, umejaa furaha ya Bwana, umeona mema yanaendelea kutokea ukurasa baada ya ukurasa. Mungu hajakuacha. Mungu pamoja nasi anakusubiri umalize huo mtihani. Ukitoka nje ya chumba cha mtihani unakutana na cheti kinachong'aa na pongezi za kutosha. Hizo pongezi hautapewa hata na wanadamu, atakupa mwenyewe. Sema, mwanangu umevumilia, mwanangu umeniabudu, mwanangu umeniheshimu nyakati za shida. Mwingine umekuja hata ibadani, nauli ya kurudi nyumbani hujui hesabu yake itakuwaje. Mungu anaona. Mungu anaona hizo. Saa ingine unapunguza punguza, unapunguza kwa kutembea kwa miguu ili uende mahali angalau utapata daladala kwa bei nafuu. Wewe vijana mnaotafuta kuoa na kuolewa, usije ukaoa na kuolewa kwa sababu kuna vitu unaviangalia kwenye maisha ya mtu. Angalia zero yake leo. Umpende huyo mwenye zero, alafu muone Mungu aliyeko ndani yake, atawafikisheni mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unapiga hesabu sema, hebu niambie funguo za gari ziko. Unatafuta funguo za gari saa hizi ndio unachumbiwa. Kama zipo mshukuru Bwana. Kama hazipo, funguo za gari ziko wapi? Nyumba, una kiwanja, sijui nini. Unauliza hayo mambo. Sema una Mungu ndani yako. Ndio maswali ya kuuliza. Una Mungu ndani yako. Unaenda mbinguni, umesajiliwa kwenye kitabu cha uzima, upo au haupo? Unampiga macho, unaangalia kama vile yupo au hayupo, unamwambia tuombe. Sio Kelvin, sizungumzie habari ya Kelvin. Mtafute Mungu ndani ya huyo mtu ambaye Mungu amekupa uende naye. Maana saa hiyo wakati anakuchumbia, kumbe yuko kwenye mapito yake, anatengeneza kuwa chombo cha Bwana kwa wakati ujao. Alafu unamkataa, unasema nataka wenye magari na funguo zao, acha wakuoe. Au wakuoe hivyo hivyo, sawa. Kesho kesho kutwa unashangaa sura ambayo hujawahi kuona. Sasa nilikuwa naongelea nini? Pointi ya mapito, si ndio?
Usimdharau mtu anayepita leo kwa sababu ya mapito yake. Kimsingi kila mwanadamu ana ukurasa fulani kwenye maisha yake atapita, ila usimwache Bwana. Zile nyakati nazikumbuka, bora nimezikumbuka, nimezitaja hapa. Baadaye kuna siku natembea kwenye huo huo mji, nikamwambia Bwana, maisha ninayoishi sio ya kwangu. Nikaanza kuyakataa kwa jina la Yesu. Upitapo, Isaya 43 mstari wa 2, upitapo katika maji mengi, anasemaje Imanueli? Nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Nyakati zipo za mapito, zitakapopita ule ukurasa hautajirudia, utakuwa umeingia ukurasa mwingine, yatakuja mapito ya staili nyingine, lakini ng'ang'ana na Mungu. Imanueli, Mungu pamoja nasi, atakuwa pamoja nawe, atakupigania. Katika kufafanua maana yake hasa ya Imanueli, Mungu pamoja nasi, maana yake ni kwamba Mungu ameamua kushuka kwenye maisha haya ambayo yana muda mfupi ili kutuandalia njia ya kuingia kwenye umilele. Mungu anaamua kukaa kwenye maisha haya tulionayo ya muda mfupi ili tuwe naye milele. Kumbuka malengo, tafuta uhusiano wa karibu na Mungu wakati wote, siku zote za maisha yako. Uwe na ujasiri wa kukabiliana na misukosuko na ukiwa na uhakika wa kushinda. Sasa nini matokeo? Matokeo ya kuwa na Imanueli. Imanueli, matokeo yake kwenye maisha yetu, Mungu pamoja na. Moja, tazungumzia mambo machache. Moja, ushindi. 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 Hayo maneno yangerudia hata mara 20. Ushindi katika yote. Warumi 8:31 anasemaje? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kama Mungu yuko upande wetu, yuko pamoja nasi, yuko kwa ajili yetu, yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mtumishi wa Mungu anaongea. Paulo anayezungumza hapa amewahi kukaa gerezani zile nyakati za kujaribiwa, amewahi kupigwa viboko. Wewe hujaguswa hata, yani hata kofi alijachapa kwa ajili ya Kristo. Wewe unakwazwa na mambo madogo. Huyu aliwahi kuchapwa viboko 40 kasoro moja, sio hivi vya shuleni, vile mijeledi ile ya Kirumi. Huyu anayezungumza hivi anasema nyakati za dhiki, za kulala njaa kwa ajili ya Kristo, na yote hayo ambayo tunayakataa kila siku, lakini anasema Mungu akiwa pamoja nasi, akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Unajua, Imanueli anatuhakikishia wazi kwamba kuna upendo mkuu sana wa Mungu kwa kiwango ambacho hakuna kitu kitatutenga na yeye. Kuna mshikamano wa ajabu mno. Nilikuonyesha kwa mfano ule hapa alipokuja kijana kwamba huyu Mwokozi hajatutelekeza, anaenda na sisi. Na kwa sababu hiyo, kokote unakokwenda, changamoto yote unayokutana nayo, yuko pamoja nasi. Lakini tuwe na hakika, ule upendo hautegemeani. Yaani ule upendo kwanza hajatupenda kwa sababu kuna vitu anadai kutoka kwetu. Hakuna anachotaka kutoka kwetu. Kwetu anachopenda kuona ni mwitikio wa unyenyekevu, tunampenda. Lakini ule upendo na mshikamano ni mkubwa kiasi kwamba Chochote kinachokupata wewe, chochote kinachokupata, jambo lolote linalokupata, kitu chochote kinachokugusa, changamoto yoyote unayokutana nayo inamhusu Mungu pamoja nasi. Yuko mbinguni, yuko duniani, yuko moyoni. Mungu pamoja nasi. Yuko rohoni, yuko kwenye mwili, yuko kwenye nafsi, kila mahali. Yuko kwenye mazingira tuliyopo, yupo. Hakuna jambo linalokupata ambalo halimhusu Bwana. Kwa hiyo uwe na hakika wa kushinda katika jambo lolote unalokutana. Nini matokeo yake? Nini ningesema faida ya kung'ang'ana kuwa na uhusiano na huyu Mungu maisha yako yote? Jambo la pili, nimeunganisha mambo manne katika pointi moja. Kuna ustawi, kibali, kuinuliwa na baraka. Nimeunganisha vyote vinne kwenye pointi moja, kwa sababu yote yamemtokea mtu mmoja ambaye Mungu alikuwa pamoja naye. Tunazo shuhuda za watu wengi. Ustawi, kibali, kuinuliwa na baraka. Mtu asikudanganye. Hivi vitu huwezi pata nje ya Mungu. Wewe uliyeitwa kwa jina la Bwana utavipata ndani ya uhusiano na huyu Mungu pamoja nasi aitwaye Imanueli. Narudia hayo mambo manne: ustawi, kibali, kuinuliwa na baraka. Mambo manne utayakuta ndani yako, yatakuwa sehemu ya maisha yako. Haijalishi leo unapitia wapi. Haya mambo: ustawi, kibali, kuinuliwa na baraka za ukweli, za kudumu, za milele, ambazo amesema hachanganyi huzuni nayo. Hayo mambo manne utakuwa nayo hapa na milele. Moja, sema kwa sauti, sema kwa spika hiyo Mungu aliyokupatia. Ustawi, Mbili, kibali. Tatu, kuinuliwa. Nne, baraka. Maana tukiendelea mbele kuna itifaki za kuwa na Mungu pamoja nasi. Kwa sababu kitu kimoja kumjua Mungu pamoja nasi, ni kitu kingine kukaa sisi pamoja naye. Lakini itoshe kuona leo kwamba yeye yuko pamoja nasi, yuko kwa ajili yetu. Sasa mambo ambayo tunayafanya wakati tuko pamoja naye aliye pamoja nasi, moja ya vitu ambavyo lazima vitakuwepo humo ni unyenyekevu. Sasa unajua matokeo yake ni kuinuliwa. Ustawi, kibali, kuinuliwa na baraka. Tunayaona kwenye maisha ya kijana mmoja ambaye ukimwangalia wakati anabebwa kupelekwa utumwani, anauzwa kwa vipande 20, anapelekwa, anaangukia kwa askari, nyumba ya kamanda wa jeshi ambaye kila kitu kinafanywa kwa amri, anauzwa alafu ananunuliwa. Na kule nyumbani kwake kwa baba yake wameshadanganya kwamba lile vazi zuri ulilomvisha mwanao, hili hapa, wamechinja kondoo, wamelipaka damu, wakamletea mzee, hili hapa. Hawajataka kuongea, wakasema angalia vazi. Mzee akasema mwanangu ameraruliwa na simba. Kule aliko, maandiko yanasema Bwana akawa pamoja naye. Nazungumza habari za nani? Nazungumza habari za nani? Kumbe ninyi mnasoma Biblia, mjipigie makofi. Watu wameshamuelewa. Nazungumza habari za Yusufu. Amina. Tusome Mwanzo 39 mstari wa 2, alafu naenda kuhitimisha. Bwana akawa pamoja na Yusufu, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Piga mstari Biblia kama ni ya kwako. Akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Kwa hiyo Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawatokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu, akambariki yule Misri. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Mambo manne umeona hapo, sio? Siri moja tu, Bwana akawa pamoja naye. Sawa, wanamtelekeza akina nani wale, Simeoni, Yuda na nani, Lawi, wote wale watoto wa mzee, wale mzee Yakobo, watoto 11, wakacheka wakapiga high five. Tuone sasa itakuwaje kwa habari ya ndoto zake. Tuone sasa atakavyoangamia. Na watu wengi sana wamezungumza habari zako na zangu pengine. Tuone sasa jinsi mabaya yanavyompata. Wewe usikimbizane na watu kusema, oh, angalieni hatanipata. Wewe tulizana, mwambie mtaisoma namba, kwa sababu Mungu niliye naye kama yuko pamoja nami na sijakosana na Mungu wangu, huyo Mungu ninayemjua hajawahi kumwacha mtu anayemtegemea. Wakasema ameisha, kumbe ndo anaenda kuandalia mahali watapata kimbilio. Baada ya miaka michache tu atakuta yule mtu, atamkuta ndugu yao, Mungu amemuinua. Biblia inasema kabla hata hajaonyesha cheti cha shule, kwanza hakuwa nacho, hakuna CV, hakuna mtu wa kumsemea. Watu wa mwisho wa kumsemea Yusufu ilikuwa wale wa Ishmaeli. Na kitu cha kwanza kuzungumza naye ni kwamba tumemkuta kwenye nini? Shimo. Wakatoa kwenye shimo ndugu zake, wakatuuzia, hakuwa na nguo. Si vazi walichukua, hakuwa na nguo, tukamvisha nguo za kusafiria huku jangwani asipigwe na jua. Hili vazi letu. Na kwa sababu tulikuwa hatuna nguo za akiba, tunalivua saizi, tunakuuzia, hana hata mavazi. Utamvisha, utamnywesha, utamtumikisha, atafanya kazi zako vile unavyopenda. Sisi tulimnunua kwa shilingi hii, tupe hela na faida kidogo tukipata inatutosha. Ndio watu aliosikia wanamsemea kule kwa Potifa. Hatumjui jina lake nani, hatujui baba yake nani, tunajua shimo tulikompatia na ndugu zake tuliona wakamzunguka pale, na tulimwona wameshamvua vazi lake, tukauziwa hivyo hivyo. Tumemleta huyu hapa, mpokee. Unampokea? Ndio. Basi tumalizane hapa. Umefika bei, umefika, haya chukua. Akauziwa Potifa. Lakini Mungu nampenda jamani, mimi nampenda huyu Mungu. Naomba umpende huyu Mungu zaidi ya vile unavyompenda. Umpende Mungu kuliko unavyompendaga. Biblia inasema akawa pamoja naye, akamfanya astawi yule aliyeuzwa. Kuna vitu Mungu avifanya unaishia kumshukuru tu. Akawa pamoja na Yusufu, anashangaa kila anachofanya kwenye ile nyumba kinabarikiwa. Akienda bustanini mambo yanatiki, akienda wapi mambo yanatiki, akienda ofisini mambo yanatiki, akisindika na afya njema. Akawa mtu wa kustawi. Na kuombea katika jina la Yesu, ustawi wako utokane na Mungu uliye pamoja naye. Usitafute ustawi nje ya Mungu kwa jina la Yesu. Stawi kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe.
Tengeneza mazingira ya Mungu kuwa pamoja nawe leo hii katika unyonge wako huo. Yule kijana alikuwa hana mtetezi, akanyamaza mle shimoni, anajiuliza, hivi baba atasikiaje? Baba ataelewaje? Hakuna hata simu ya kitochi kwamba babangu wananiuza hapa, hakuna. Tumaini limeisha, lakini uhusiano na Mungu ulidumu. Dumisha uhusiano wako na Mungu. Alihamishwa maskani akapelekwa nchi nyingine, lakini hakutoka mbele za Mungu. Alibaki akasema, Mungu, nitakwenda na wewe, nitakwenda na wewe. Wakinitupa shimoni nitakwenda na wewe. Kama nitakufa nipo na wewe. Kama popote nipo na wewe. Bwana akamtendea hayo mambo manne. Unaona, akastawi. Baadaye anaona kibali kiko wazi, kinaonekana. Na wataona kibali cha Mungu juu yako hapo ofisini unakofanya kazi. Wataona tu, huyu mtu mbona sio wa kawaida, huyu mtu mbona akifanya kazi tunapata matokeo mazuri. Wataona kwa jina la Yesu. Wakiona watakupandisha daraja. Wakikupandisha usipandishe mabega. Mabega yako yabaki kwamba ni Bwana aliyenitendea. Nyamaza, tulia uweponi mwa Mungu wako aliye pamoja ataendelea kukustawisha. Maandiko nasema Mungu akabariki nyumba ya Misri kwa ajili ya Yusufu. Nchi itabarikiwa kwa ajili ya wacha Mungu walio pamoja na Mungu wao. Familia itabarikiwa kwa ajili yako wewe unayemcha Mungu. Biashara hiyo itastawi kwa ajili Mungu atafanya. Kuna vitu anasema kwa ajili ya huyu nitafanya. Na neema hiyo ikawe juu yako siku ya leo. Na kuombea mshikamano uliothabiti wewe na Imanueli, Mungu aliye pamoja nasi. Kwa kusema haya, nimekutia moyo. Tafuta ushirika na Mungu, uhusiano wa kudumu. Usilegeze bidii, usichoke kumtafuta Mungu. Kaza kumpenda Bwana. Simama kwa miguu yako. Ombi langu Bwana, peke yangu sitaweza. Tutaimba tena na kuomba uwepo wako uwe nami. Uwepo wako uwe nami. Fanya hayo ndio maombi yako katika ibada hii ya siku ya leo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Alianzisha uhusiano ule. Sisi tuna kazi ya kushikilia na kudumisha ule uhusiano. Ombi langu